Krismas, siku iliyojawa historia ya maisha ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa jamii ya Wakristo. Leo ni siku maalum ya kufungua zawadi za Christmas, yani Boxing Day, siku yenye maana kubwa ya kudhihirisha upendo baina yao. Nje kidogo ya jiji la Mwanza, katika kanisa la EAGT Nyanguge wilayani Magu, siku hii ni siku muhimu kushiriki chakula cha pamoja na watoto waishio katika mazingira magumu, ishara ya kutimiza neno la Mungu juu ya kujali jamii hii.
Dini iliyo safi ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Sasa tukaenda zaidi, sio kuja kuwatazama tu. Tukasema sasa ni vizuri zaidi tuje tuandae chakula tule pamoja pamoja na watumishi wa Mungu.
Hakika ni jambo jema. Siku hii ni siku iliyobarikiwa kwa waumini kuwa na kasumba kufanya matendo ya huruma katika maisha ya kila siku, inasisitizwa.
Nilikuwa napenda kutoa wito kwa watu aina mbalimbali kutoka katika kada mbalimbali ili waweze kujitokeza kuweza kusaidia watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Wakifanya hivyo itakuwa ni jambo jema ili kupendeza mbele za Mungu.
Huu ni mfano mzuri kwa wachungaji na washirika na watu wote. Mara nyingi tumekuwa tukila na kunywa siku za sikukuu, sisi tuna familia zetu, au tunasahau kwamba kuna watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu.
Watu wengi hasa watoto walivyokaa katika mpango ambao sio wa Mungu wamepotea. Niwaombe, jitahidini sana kukaa katika mpango wa Mungu.
Watoto hawa wanaona wamebarikiwa kukumbukwa kwao haswa katika siku hii, siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Tuendelee kutusaidia sisi kama watoto yatima, tuendelee kutusomesha.
Nashukuru mchungaji kwa kula chakula cha pamoja. Namshukuru mchungaji, abarikiwe na Mungu. Asante.
Haswa matendo ya namna hii ni yenye kuwajenga watoto wanaoishi katika mazingira magumu kiimani na kumjua Mungu.
Baba, bariki chakula hiki kindaa meza kututakasa kwa damu ya Kristo. Amen.
Sudi Shaban, Star TV, Nyanguge, Mwanza.